Naam, habari. Ni wakati mwingine pia tunaendelea kukutana hapa katika kipindi cha Mikasa na bado tuko na mchungaji Prince ambaye alikuwa akitupa mkasa wa maisha yake ambapo mpaka safari yake kufikia leo hii kuwa mchungaji Prince kule kutoka katika mambo ya Prince Niga na nini na nini, na tumekuwa tukijifunza kupitia yeye pia kuanzia mwanzo mpaka leo hii, na leo tena Mungu ametupa wasaa mwingine na wakati mwingine na baraka na neema juu yake. Tumeweza kukutana tena na kuendelea kupata mwendelezo wa yale yote ambayo ameyapitia enzi kabla hajawa mtumishi wa Mungu na mpaka sasa amekuwa mtumishi wa Mungu. Yuko na vitu vingi sana ambavyo vitatufunza na kutuokoa na kutufanya tutoke katika sehemu moja na kwenda katika sehemu nyingine kupitia yeye. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunaendelea kuzungumza naye kwa ajili ya habari ya mafunzo na elimu na kila kitu kumuhusu ambavyo vimekuja kutukomboa hapa kupitia mchungaji Prince.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, habari yako?
Naam, namshukuru Mungu, habari yangu njema.
Habari za siku mbili tatu.
Habari za siku mbili tatu nzuri sana. Mungu ni mwema, Mungu ametulinda.
Amina.
Ndiyo,
Mara ya mwisho tulikuwa tunazungumza ukawa umeelezea kuanzia background yako, ulizaliwa, kutokea wapi na maisha yako ya nyuma mpaka tukafikia sehemu sasa umefikia hatua ya kuokoka.
ndiyo. Mm, mm, mm,
Umefikia hatua ya kuokoka, ukaokolewa na rafiki yako
mm, mm,
ambaye alikuwa na matendo tofauti na wewe, yani yeye aliyewahi kuokoka kabla yako na ndiye ambaye alikuokoa.
mm, mm,
Sasa watu wanataka kufahamu sana sana nini kiliendelea pale, maisha ya wokovu yalikuwaje,
mm, mm,
safari yako ya wokovu mpaka kuwa mchungaji na kila kitu.
mm. Amina. Nashukuru sana.
Ndio,
Niombe kwamba huwa ni kanuni yangu, kabla sijaanza kufanya kazi yoyote ya Mungu, huwa natanguliza maombi katika jambo lolote.
sawa sawa.
Niombe kwanza tumtangulize Mungu. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mwokozi wetu, Mungu mwenye enzi, asante kwa ajili ya wasaa huu ambao umetupa tena kukutana Bwana katika mbele ya kamera. Yesu Kristo, umetupa neema ili tuweze kutoa ujumbe huu tena kumfundisha msikilizaji, mtazamaji wa chombo hichi cha Davistar Mata Media. Baba yetu wa mbinguni, ninakuomba kibali chako kisimame, bila wewe sisi hatuwezi. Tunaomba neema yako imfunike kila mmoja. Tunaomba huruma zako ziwe juu ya kila mmoja. Kila mmoja anayesikia ujumbe huu ajifunze kitu, afunguke. Baba Takatifu, ikiwa yuko katika sehemu mbaya, atoke kwenye sehemu mbaya, aingie katika sehemu nzuri. Ikiwa visasi vimo ndani yake, vitoke ndani yake, awe mtu mwema, atende vizuri. Maana ndilo kusudi na lengo la kutoa jumbe hizi na simulizi hizi, ili kumfundisha yule ambaye yuko katika matukio kama hayo. Sante Mungu Baba yetu wa mbinguni, na kushukuru kwa ajili ya wasikilizaji wote ambao wanasikiliza hapa Tanzania, lakini pia nje ya Tanzania, nchi zote ambapo wanafuatilia chombo hichi. Asante Mungu wetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen.
Amin, amina.
Amina. Ya, amina.
Sawa. Sasa nafikiri tunaweza tukaendelea mara baada ya maombi hayo mafupi.
Amina. Nashukuru sana. Nadhani juzi tulishia pale ambapo niliweza kuokoka. Ni baada ya kuwa nimetoka kule kwenye vile visasi, nimepitia yale yote ambayo niliyapitia, ambayo nilikuwa nimepanga kuyafanya. Nimepanga kumuua mzazi wangu, baba yangu mzazi, nimepanga kulipiza kisasi kwa wale wote ambao walikuwa wanafanya matukio mabaya, wakitumiwa na yule mama ambaye sasa hivi nilishamsamehe. Mimi binafsi niseme kwa upande wangu, sijui moyo wa mwingine, lakini mimi nilishamsamehe na siwezi kufanya vitendo hivyo tena, kwa sababu namjua Mungu. Kipindi hicho nilikuwa sijamjua Mungu na ni mtumishi wa Mungu tayari, kwa hiyo nilishamsamehe.
Baada ya kuwa nimesimulia hayo yote, nilishatoka huko nikafika wakati wa kuokoka. Nilipofika wakati wa kuokoka, nilisimulia kifupi kwamba niliokokaje na safari yangu sasa, mwendelezo wa uokovu mpaka leo nilipofikia. Namshukuru Mungu kwamba baada ya kuokoka Mungu alinisaidia, vile visasi vilitoka ndani yangu, ile chuki iliisha, na aliyeiondoa ni Mungu mwenyewe ambaye aliamua badili maisha yangu kwa sababu alinijua, na mkini yale yote aliyaruhusu ili kwamba yawe sababu yangu mimi kuja nisimulie, nifundishe kizazi ambacho kinatusikiliza leo kwenye chombo kama hichi.
Chuki iliisha.
Nilisimulia kidogo kwamba nilikutana na yule mama nikiwa namsindikiza baba yangu anaelekea Dar es Salaam kutokea kijijini akiwa ameitwa kikazi, kwamba nikamweleza yule mama, bwana mama, mambo uliyoyafanya yanatosha. Ifike wakati mama usiendelee, kwa sababu sisi tumekuwa, lakini pia matukio uliyotufanyia tumeyaona, lakini pia maumivu ambayo umetuumiza tumeyaona, tumeumia sana. Nilimweleza mambo mengi, mama, umesababisha tuishi maisha magumu. Kamwambia hata mimi mwenyewe hapa umesababisha nishindwe kufikia kiwango cha elimu ambacho nilitakiwa nisome, kama nilivyoelezea kwamba familia yetu, namshukuru Mungu, babu yetu alisomesha watoto. Kwa nyumbani kusoma ilikuwa ni lazima,
Ni sehemu ya maisha.
ni sehemu ya maisha, na kama usiposoma anakuona we ni mjinga wa hali ya juu sana, ni kama jambazi. Lakini nilisimulia ambavyo mimi nilishindwa kuendelea na masomo kwenda mbele, nifika mahala ambapo nilitakiwa nifike kwa ajili ya yale matukio. Kwa yule mama nilimwambia mambo mengi, nikamwambia umesababisha mimi mwenyewe nimeshindwa kusoma, baadhi ya ndugu zangu wameshindwa kusoma kufika pale ambapo tulitakiwa tufike. Nikamwambia mama, umechoma nyumba zetu mbili. Nikamwambia mama, bado mpaka sasa hivi unataka uchukue baadhi ya mali ambazo mama yetu mzazi amezitafuta na baba yetu, ambazo inatakiwa ziwe urithi wetu. Mwambia na mambo mengine mengi ambavyo amesababisha, amepitisha mama kwenye mazingira magumu mpaka mama anataka kuuawa, kuuliwa na watu ambao alikuwa anawatuma yeye, na vitu vingine vingi. Nikamwambia mama, ifike wakati sasa itoshe. Sasa hivi ni miaka karibu 14. Mimi tangu nimeanza kutambua ni miaka 14. Kwa hiyo mama, itoshe, mwache mzee wetu na tuachie familia yetu, lakini pia muogope Mungu, uwe na hofu ya Mungu, kwa sababu unachokifanya mama kitakugharimu kama usipotubu, kama usipoacha, kama usiporekebisha, kitakugharimu wewe na kizazi chako. Usitake kuleta vita, na vita hii unaweza ukafa wewe, lakini watoto ulioacha duniani mama utawaacha kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu nilikuwa nishajifunza neno, nishajua kwamba mtu anapofanya kitu kibaya lazima kitamgharimu katika maisha, lakini pia kizazi chake kitabaki katika matatizo makubwa, katika laana. Kwa hiyo yule mama alinisikiliza, baadaye akaniambia, kwani unanitisha? Hakujua ninachokidhamiria mimi, kwa sababu nilikuwa nishabadilishwa tayari, sio niga kama nilivyokuwa niga, na sio mtumia mishale au visu au mapanga kama ilivyokuwa tena. Hapana, nimeshakuwa mtoto wa Mungu. Hapo niko chini ya mchungaji wangu. Kwa baada ya kutoka hapo, yule mama tangu hapa kuendelea kumtafuta baba yetu, kwa sababu nilimwambia hayo maneno mbele za watu wengi wanasikia, ambao tena walikuwa wanafahamu mambo hayo pale kijijini. Yule mama aliacha tangu hapo. Yule mama alipoacha, maisha yalianza kubadilika kwa baba yangu na mama yangu. Baba yangu na mama yangu waliacha zile purukushani walizokuwa nazo za ugomvi nini, vipigo.
Vipigo.
Ilibadilika tangu hapo, kwa sababu taarifa zilimfikia kwamba mwanao Prince Amekutana na yule mama, amemwambia 1 2 3. Na yule mama alimfikishia taarifa mzee. Kwa hiyo mzee akaona hapa hapana, inabidi nirekebishe. Mzee akarekebisha, maisha yakaenda. Mzee akapata kazi tena, maisha yakaanza kwenda, mama apigwi tena. Namshukuru Mungu kwamba na mamangu alifika wakati akaokoka, na mpaka sasa hivi mamangu ni mtumishi wa Mungu, yuko hai, baba yangu yuko hai. Wakarudi kuishi kwa amani. Wakarudi kuishi kwa amani. Kwa hiyo mimi baada ya kuokoka pale, nilianza kumtafuta Mungu, nilianza kumkaribia Mungu, nilianza kutaka kumjua Mungu kwa undani ili Mungu abadilishe maisha yangu, kwa sababu nilifundishwa sehemu ya vitu kama hivyo ambavyo nilikuwa na dhamiria nivifanye. Nikawa nafundishwa, naambiwa ni laana, naambiwa ni vibaya, ukifanya hivyo utakufa, ukifanya hivyo utafungwa, ukifanya hivyo pia utalaaniwa, mbinguni utakwenda. Kwa nilianza kumtafuta Mungu ili Mungu anisaidie, aufungue moyo wangu, auondolee kisasi, aniondolee ule ukomando, ule ukomando wa kidunia. Natamani nimlarue mtu akifanya mabaya. Nilianza kubadilika taratibu taratibu, nikawa na kesha kanisani kwenye maombi na badilika. Sasa katika kumtafuta Mungu pale nikiwa nimeokoka, nyumbani baba yangu mama yangu wao walikuwa hawajaokoka, na hicho kipindi naishi na wazazi, na hapo nilikutana na changamoto pia, pamoja na kwamba nilikuwa namtetea mama. Najua unapookoka lazima tu unapoamua wakati mwingine ubadilishe maisha, uingie kwenye maisha mengine mazuri. Pia kuna changamoto, kila maisha yana changamoto yake. Kuna changamoto nilikutana nazo. Hizo changamoto nilizokutana nazo, kwanza mzee wangu hakunielewa kwa nini nimeokoka, pamoja na kwamba alikuwa maishani kana mimi sio mtoto wake, kwa ajili ya matukio mabaya niliyokuwa nayafanya.
Hakukuelewa kwa maana ya kuwa hakukubaliana na wokovu wako.
Hakukubaliana na wokovu wangu.
Ilikuwa ni kwa sababu gani? Alikuwa haamini katika dini?
Lugha yake alikuwa amini dini, alikuwa anaita vyama kama vyama vya kijamii, alikuwa anaita vyama kama vya CCM na Chadema na CUF na kadhalika. Lakini pia aliona nimefanya kosa kubwa kubadili dini. Anasema kwa nini umebadilisha dini ya babako na mamako na babu zako?
Dini yenu ilikuwa ni dini gani ya babu na
Sisi mwanzo tulikuwa kwenye dini ya Katoliki, Roma ni Katoliki, dini kubwa duniani. Nikamwambia baba, si mimi sijabadilisha dini yako, isipokuwa nimeifuata njia kweli na uzima. Mzee hakunielewa. Lakini pia hata mama mwenyewe ilifika wakati na yeye alikuwa bado yuko kule kwenye dini hila, alifika wakati akawa na haelewi. Kwa nilipita kwenye changamoto za kuanza kunyimwa hadi chakula. Nikitoka kanisani kwenye maombi sipewi chakula. Mzee ilifika wakati alinifungia kutonipa matumizi chochote kile, kunihudumia. Niliishi karibu miaka kama miwili nikiwa niko peke yangu, nimetengwa. Inabidi nijipambanie kwa sababu nimeokoka. Lakini namshukuru Mungu, Mungu alinipa neema ya kuvumilia. Sikumchukia baba wala mama. Sababu ilikuwa nikienda kwenye mkesha ama kwenye maombi, nikirudi nyumbani asubuhi naenda kazini, kwa sababu bado niko chini ya wazazi, nitakuta chakula mna. Nikiomba taambiwa kale kanisani ulikokuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto pia nayo.
Ugomvi kwa wazazi kwa wakati huo ukawa umeisha, ukawa sasa umerudi kwako.
Ugomvi hamna kabisa. Umerudi kwako sasa. Hapo sasa ndo unaona kwamba shetani alikusudia kuharibu, kutumia mimi mikono yangu ni haribu. Lakini baada ya kuona Mungu amenisaidia, nimetoka na nimekuwa mtu mzuri sasa. Kataka sasa nivunje moyo, nikatishe tamaa, niache sasa, nirudi kule kule. Kwa nilitambua kwamba shetani anataka nirudi kule kule, niue mzazi, nilipe kisasi.
Nikate watu shingo. Nilikuwa nikimhusisha mchungaji wangu aliyekuwa ananichunga, ananitia moyo. Nikipita kwenye shuruba kubwa sana, lakini pia hadi wale waliokuwa wananipata kazi za kufanya vibarua, nafanya kazi za kujenga nini, waliacha wote. Waliacha wote, nikawa sipati kazi, nikawa sipewi chochote, nikawa hakuna anayeweza kunitia kazi. Wananiambia kama unataka tukupe kazi, toka kwenye hiyo dini.
Hata watu wa kazi wamehama.
Yeah, hapa hata watu wa kazi wameacha.
Wao walikuwa wanafahamu vipi kwamba upo kwenye dini nyingine?
Walifahamu kwa sababu hapo mwanzo nilisimulia kwamba mimi nilipookoka sikuficha uokovu wangu.
Ah, okay.
Niliuweka wazi. Wale rafiki wote, vijiwa ambavyo nilikuwa nashinda navyo, niliwaweka wazi kwamba mimi nimeokoka na nimeamua kubadilika. Kama ni pombe nimeacha, kama ni uzinzi nimeacha, kama ni kupigana nimeacha.
Uliacha kila kitu kiovu.
Kila kitu niliacha kiovu. Kwa hiyo ilinibidi niwaambie ndugu zangu, mimi kwenye njia hile sitakwenda kwenye disco, mkiniita siendi tena. Sababu ilikuwa inabidi tunapitiana tu, tunaitana, tunaambizana bwana kuna disco sehemu fulani. Sasa hili nionekane ni mtu mwema, lazima niwaambie. Kwa ilibidi wanitenge baada ya kuambia, na wakaona nimedhamiria, na wakaona kila ibada nipo kanisani, na wakaona nilivyokuwa navaa sivai vile, nilikuwa navaa makalio nje nje, natembea barabarani, nilikuwa natembea siwezi kuchana nywele. Nywele nikioga, nikiweka sabuni, natembea vile vile zilivyo barabarani. Kwa vile vyote wakaona nimeacha macheni cheni, nilikuwa nimevaa mashanga shanga tu ya nini, yani yanaonyesha udunia kabisa. Wakaona nimevua, wakaanza kuona nanyoosha, sababu hicho kipindi hata kunyoosha nilikuwa sijui, pasi mimi ipo lakini mimi sijui ananyoshaje. Mimi nikichukua nguo yangu pale kwenye kamba nikupigilia, naingia mtaani.
Ukaanza kuwa smart.
Nikaanza kuwa smart, wakaona najua, naanza kujua hadi kuchomekea. Sababu wamezoea kuniona nafunga suruali bila mkanda, niyo naweka kamba ya kiatu, alafu suruali yenyewe nimefungia chini ya makalio. Chupi za ndani zinaonekana, makalio yanaonekana nje nje. Wakaona nimejua kuchomekea, nafunga mkanda juu juu. Wakaona nimejua kublashi kiatu, sivai vile viatu vikubwa vikubwa vile, nilikuwa navaa maviatu makubwa, yani ukikiangalia kabisa unasema hapana, mtu anayemjua Mungu hawezi kuvaa kiatu cha namna hii, ni uhuni.
Ni uhuni.
Kwa wakaona nimebadilika. Sasa walivyoona sifanani nao tena, ikawa chuki. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa najifunza, naendelea kujifunza neno la Mungu na ujua ukweli, nikajua hii chuki sio wao, ni shetani anataka nirudishe kule ili nikatimize hadhima yake aliyokuwa ameikusudia juu ya maisha yangu. Niwe mtu mkatili, niwe mtu mbaya, niwe gaidi, niue watu. Sababu kweli ningeua wengi na mimi pia wangeniua. Sababu ukiua lazima na wewe watakuua tu. Lazima utakutana na wenye nguvu kuzidi wewe, wajanja kuzidi wewe, watakumaliza. Kwa hiyo ilibidi wanitenge. Nilipita kwenye wakati mgumu huo, nikajitia moyo, nikaendelea kumtafuta Mungu. Katika kumtafuta Mungu nilikutana na matukio mengi mengi. Siku moja nilikuwa kanisani kwenye maombi. Maana mimi mara nyingi nilikuwa nalala kanisani naomba na kesha.
Dini ilikushiba.
Najisikia raha kulala kanisani kwenye maombi. Kwa hiyo ilibidi siku moja nikiwa kanisani kwenye maombi usiku, naomba naomba, niko nje, Ghafla niliona kitu anga kwenye mawingu kabisa, lilitokea jitu limwanga likubwa likanimulika nilipokuwa nimesimama naomba,
Yaani hapo ukiwa upo nje peke yako usiku wa manane,
nipo nje peke yangu usiku, likanimulika. Alafu sasa alimuliki nchi nzima, limenimulika mimi niliposimama.
yaani ni mwanga ambao sasa sio kama umesambaa, kama labda inakuwa umewasha taa hivi inakuwa inasambaa sehemu papana, maanake
Sio kwamba umesambaa. Lilikuja likanivaa mimi peke yangu,
wewe peke yako ndo kwenye mwanga, kuliko bakia hapo pembeni kote ni giza.
yaani pembeni kote ni giza, nasemesha ukweli kabisa, likanimulika mimi peke yangu. Hata mtu angepita barabarani pale, ule mwanga asingeuona, isipokuwa wakati limenimulika kuna mdada alitokea, na yeye anakuja kanisani kwenye maombi. Yeye anasema nimeona tu kitu kama kinaishiria, kama ishara ya mwanga, ila sikujua kinachoendelea, sababu alikuta kinaishiria.
Sasa kabla ya huyo mdada, wewe wakati unaomba huo mwanga umekutokea wewe, ulikuwaje?
Sasa
Yani ilikuwaje? Na hilo lijitu lilikuwaje? Na ilikuwa nini kiliendelea?
ya kabla ya huyo dada, wakati kimenimulika kile kimwanga kimenivaa mimi, nikajiangalia niko katikati, alafu naangalia niliposimama mimi ni mwanga mkubwa. Sasa nikajiuliza hichi ni nini? Kutazama juu kwenye mawingu, jitu limenimulika linatokea juu kwenye mawingu. Lilivyonimulika nilisikia utumbo unayeyuka wote, yani mwili wote uliyeyuka.
Lilionekanaje hilo
Kichwa nikasikia kama kipo, mikono kama ipo. Nilipokanyaga kwenye ardhi miguu yote inafanya hivi.
uoga ama ilikuwa ulivyolitazama ilikuwa linaonekanaje
Uoga. Yaani naona mimi kwenye mawingu kule nilitochi tu, yaani limwanga tu kama linyota lenyewe litu limenimulika mimi, limenivaa mimi pale peke yangu.
peke yako?
Sasa nikaanza kukimbia, natoka nikikimbia, lipo tu na mimi, yani kila
Na mwanga yani unakupointi wewe.
mimi nikitoa tu mguu nikienda pembeni ili nilikwepe, lipo tu, yani ninapotua hivi lipo na mimi,
Ukisema ukwepe hivi labda inaweza kawa
lipo na mimi. Nikasikia nimeishiwa nguvu, hata kuomba nimeshindwa. Hapo bado mchanga kwenye mambo ya uokovu, sijaenda sana, nina muda mfupi. Nikatetemeka viungo vyote, nikatetemeka, nikatetemeka, nikamwambia Mungu nisaidie, nitafanyeje? Ili jitu limenivaa, nasikia linanitetemesha, nasikia yani naumia kila kiungo. Sio kwamba linaniunguza, ule uoga, jitu limenivaa kutoka kwenye anga limenimulika mimi.
likiwa hilo jitu na huo mwanga hakuna ishara yoyote inaonyesha labda kuzungumza,
Hamna ishara, sijasikia sauti yoyote, nilimwanga tu,
ila ni mwanga tu, na hulioni kwa taswira kwamba labda ule ni mtu ana nywele, ana miguu, ana mikono.
wala hata sikuona mtu. Ghafla nikamwambia Mungu wangu, naomba unisaidie, nasikia kufa, maana nilikuwa nasikia kama naenda kudondoka nizimie. Lile limwanga likafanyeje? Likapotea ghafla. Lilivyopotea nikabaki pale nilipo, nikakimbia nikaingia ndani ya kanisa. Nilimaliza yani kama saa matatu nimepigwa bumbuaze, akili yangu haijarudi, nawaza nini kimenitokea, naogopa. Nikaenda nikamwambia mchungaji wangu, mchungaji akaniambia huyu sio Mungu. Akaniambia Mungu anapokutokea lazima amani itakufunika. Huyu ni ibilisi aliyekuwa anakutumia mwanzo, ndiye anayetafuta kutishie uachane na mambo ya wokovu, urudi kule kwenye kazi hile ambayo shetani alitaka uifanye.